Sema na Mahakama ya Tanzania. Karibu sana mtazamaji wa ITV hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania katika siku hii ya leo nzuri kabisa kufahamu. Kama ambavyo nafahamu, tunakaa hapa, tunaketi hapa kujuzana masala mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi yetu, lakini zaidi tukijadili kuhusiana na masuala ya kisheria. Mahakama ya Tanzania nini ambacho inakisema kuhusiana na yale ambayo yapo pale, na nikwambie pia fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na Instagram ni ITV Tanzania. Na nikukumbushe kwamba matangazo haya unayapata mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina hilo la ITV Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, mtazamaji, tuko kujadili jambo muhimu sana kuhusiana na swala zima la kanuni za kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum mahakamani. Kanuni za kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum mahakamani ndio hilo ambalo tunajadili hapa. Tunafahamu kuna watu ambao wana mahitaji maalum, lakini pia ni watu gani hawa ambao wanahitaji maalum na wana mahitaji maalum, lakini pia kanuni ni zipi hasa ambazo zinasema kuhusiana na watu hao wenye mahitaji maalum hasa pale wanapokuwa katika mahakamani, kama ambavyo watu wengine hawana mahitaji maalum wakiwa mahakamani wanahudumiwa na wanahudumiwa vipi, utaratibu ukoje, sheria zinasemaje? Hayo yote utayafahamu hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kumbuka katika Sema na Mahakama Tanzania leo hapa tuko na Mheshimiwa Benazita Maziku ambaye ni naibu msajili Mahakama Kuu. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kujadili hili kwa uzuri kabisa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu kabisa.
Mambo mazuri eh? Sawa sawa. Leo tunajadili kuhusiana na swala zima la kanuni za kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum pale katika mahakamani. Lakini kabla hatujafahamu kuhusiana na kanuni, tufahamu kuhusiana na tunaposema watu wenye mahitaji maalum hasa tunamaanisha nini?
Watu wenye mahitaji maalum ni makundi ya watu ambao kwa nafasi zao, kwa hali zao katika jamii wanahitaji kuwekewa taratibu maalum ama wanahitaji kupatiwa misaada maalum ili waweze kupata haki zao mbalimbali.
Ndio. Na tunaposema watu wenye mahitaji maalum tunamaanisha katika makundi gani yani?
Kuna makundi ya aina mbalimbali ya watu wenye mahitaji maalum. Kuna watoto, kundi la watoto ni watu wenye mahitaji maalum, watoto ambao wako chini ya miaka 18. Lakini pia kuna kundi la wajane, wale ambao wamefiwa na wenza wao.
Ndio.
Kuna kundi la wazee. Unajua umri unapokuwa umeenda, kuna namna fulani ambavyo unahitaji upate uangalizi, upate ulinzi, upate maelekezo ili uweze kupata kile unachokuwa unakihitaji. Lakini pia tuna kundi la walemavu, ambao kundi hilo la walemavu, na kuna ulemavu wa aina mbalimbali. Kuna walemavu ambao wenye changamoto ya uono ama kuona.
Ndio.
Kuna wale wenye changamoto ya kuongea. Kuna wale wenye changamoto ya kusikia. Kuna wale wenye changamoto mbalimbali, kuna hata wale wenye changamoto kama walemavu, ulemavu wa ngozi na kadhalika. Kwa hiyo yako makundi ya aina mbalimbali ambayo ni wanaingia katika kundi la ulemavu.
Sasa karibu sana mtazamaji wa ITV hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kama ambavyo nimekuambia, tunatazama kuhusiana na kanuni za kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum mahakamani, na tutatazama hizo kanuni namna ambavyo zinasema. Lakini pia nikukumbushe kufuatilia matangazo haya kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Lakini pia nikwambie kama una changamoto yoyote ya kimahakama, kama una changamoto yoyote ya masuala ya kisheria, basi tuna nafasi ya kupiga nambari hii 0752 500 400, 0752 500 400. Hiyo ndio sehemu sahihi kabisa. Piga simu hapo, au ni watu wa call center ya mahakama wanasubiri simu yako ili watatue changamoto ambayo umeipata, aidha ni mahakamani ama ni changamoto tu ya kisheria ambayo upo nayo, basi watakusaidia kwa uzuri kabisa. Piga simu hiyo kuanzia muda huu tunavyozungumza, na wanasubiria simu yako. Waambie tu nimepiga simu ITV, nimeambiwa nipige simu hii hapa, wamenipa hii namba na changamoto 1 2 3, ama nataka niwape pongezi 1 2 3 kwa kile ambacho mnakifanya. Tukijadili swala hili la kanuni za kuhudumia watu wenye mahitaji maalum mahakamani, na umetaja makundi mbalimbali, umetaja watoto, umetaja watu wenye ulemavu, umetaja wajane. Hivi wagane hawapo kwenye kundi maalum?
Ukiangalia kwa mujibu wa kanuni zetu, kanuni za watu wa makundi maalum, Zinawataja wajane lakini pia haimaanishi kwamba imebagua wagane.
Ndio. Ndio. peke yao, lakini haijataja.
Haijataja lakini haibagui. Kwa maana gani? Yule mgane unaweza kukuta ana watoto, lakini pia yule mgane hata kama hana watoto ana mali ambazo hazipo mikononi mwake. Ana mali ambazo ziko labda zilikuwa ni za marehemu, ambazo hizo ndizo alikuwa anazitegemea.
Ndio.
Ama kwa namna moja ama nyingine, asipopata hizo mali, basi hata watoto kama anao wanaweza wakaathirika. Kwa utaratibu ule ule unaotumika kwa wajane, utaratibu huo huo utatumika kwa mgane. Pale imetumika wajane kulingana na kwamba unaona katika jamii zetu mara nyingi kunapotokea kwa mfano labda mwenza umepoteza mwenza, mara nyingi migogoro mingi inakuwa ni kwa wajane.
Ndio, kwa mfano.
Wajane ndio unakuta wanapata migogoro mingi sana. Amefukuzwa, labda hana anahitaji labda apate ile fedha kwa ajili ya kuhudumia watu bila kujali, hata kama angekuwa ni mjane ambaye labda alikuwa na kipato, labda familia yake ilikuwa na kipato, lakini kile kitendo cha kwamba ameondokewa na mwenza wake, anahitaji, kuna mahitaji mengi ambayo atahitaji. Na unajua mnapokuwa wawili na sasa umebaki mmoja, kuna namna ambavyo unapungukiwa. Kwa hiyo unahitaji kwamba mwongozo na ule msaada wa haraka ili aweze kupata kama ni mali au ule urithi kwa ajili ya kuhudumia. Kwa hiyo hata mgane anahudumiwa na tumekuwa tukiwahudumia kwa njia hiyo hiyo ambayo baadaye nitakuja kuieleza, ambayo wanahudumiwa wajane. Kwa hiyo usiwe na shaka kwamba sheria imewaacha wagane, inawajua kabisa na wanahudumiwa.
Ndio. Sasa unajua nimekuwa na shaka kwa sababu hajatajwa tu, na kutokutajwa wakati mwingine inawezekana namna ambavyo wanahudumiwa huko wanakuwa kama wanasaidiwa kwa sababu labda hawajatajwa katika kanuni, lakini kwa sababu umesema tutakuja kuzungumzia vizuri hapo baadaye, basi tutakuja vizuri kuligusia hilo. Lakini kuna makundi tofauti tofauti kama ambavyo tumesema hapo, wajane pamoja na wagane, lakini kuna watoto, kuna watu wenye ulemavu, lakini pia vile vile kuna makundi ambayo yanahusisha kabisa hizi kanuni kuziangalia. Haya makundi yote mheshimiwa, kila kundi lina namna ambavyo linahudumiwa kulingana na mahitaji yake.
Ni kweli kila kundi kuna namna linavyohudumiwa kulingana na mahitaji yake, na hasa watoto.
Ndio.
Na katika kuhudumia hayo makundi kuna maboresho mbalimbali ambayo mahakama imefanya. Na maboresho hayo yamegawanyika katika maeneo mbalimbali. Imefanya maboresho ya utawala, ya kiutawala, mahakama imefanya maboresho ya miundombinu, lakini pia imefanya maboresho, imepitia sheria mbalimbali, imetunga mahakama kwamba kupitia Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania ametunga kanuni mbalimbali ambazo zinatumika katika kuhudumia hao watu wenye mahitaji maalum.
Ndio.
Tukianza na kundi la watoto, kabla hatujaenda kwenye kundi la watoto, tuje kwenye maboresho ambayo ni ya kiutawala.
Ndio.
Ukiangalia kama zamani mahakama ni kwamba walikuwa ni mahakimu, majaji walikuwa wanafanya shughuli zote. Lakini mahakama ikaona kwamba ni wakati mwafaka sasa wa kuweza kuwa na mgawanyiko wa majukumu. Kupitia huo mgawanyiko ndipo hapo walikuja wameingia watendaji wa mahakama, tuna mtendaji mkuu saizi, tuna watendaji katika kila kanda, tuna watendaji katika mahakama za mikoa na maafisa utumishi na maafisa tawala. Lengo hayo ni mabadiliko ambayo mahakama imefanya ili kuhakikisha kwamba wale watu wenye makundi maalum wanahudumiwa kwa ukaribu. Kwa hiyo kulingana na mgawanyiko huo ambao lakini ni kwa shughuli zote zinafanyika kwa pamoja na kwa ushirikiano, maana wote tunajenga nyumba moja. Ndipo kwamba wao watawala wana zaidi wanakuwa wanafanya shughuli za kiutawala, masuala ya fedha, masuala ya ujenzi, masuala ya watumishi, vitu kama hivyo. Na mahakimu, majaji na mahakimu wao wanakuwa wana sana sana sasa wamepata uwanja mpana wa kuweza kushughulikia mashauri bila kuingilia mambo mengine, kwamba ule muda ambao angeutumia kwenye kufuatilia ujenzi, labda mahakama fulani imepata shida, labda inahitaji ukarabati, lakini wanaenda wale watendaji, Huku jaji, mheshimiwa jaji au mheshimiwa hakimu, yeye kazi anaendelea kusikiliza mashauri.
Ndio.
Kwa hiyo umeona kwamba katika mapinduzi hayo, katika mabadiliko, maboresho ya kiutawala imesaidia kutoa nafasi kubwa kwa majaji na mahakimu kuweza kusikiliza mashauri kwa muda mrefu. Na ukiangalia hata kulingana kwamba muda mwingi unatumika kusikiliza mashauri, hata muda unaendelea kupungua unatumika kusikiliza mashauri. Lakini si hayo tu, si hapo tu, tuna maboresho ambayo mahakama imefanya ya kimiundombinu.
Ndio.
Ukiangalia saizi mahakama kupitia mpango mkakati wa mahakama, tulikuwa na mpango mkakati ambao ilikuwa miaka 5 ya mwanzo ilipita, na sasa tuna mpango mkakati wa mahakama ambao ni miaka 5 nao kuja kukamilika 2025.
Ndio.
Kupitia mpango mkakati huo kuna maboresho mengi ambayo yamefanyika. Ukiangalia dira ya mahakama ni kuhakikisha kwamba haki ni utawala kuwe na utawala bora, lakini kuboresha miundombinu, lakini kutoa haki, sio tu haki, haki kwa wote na kwa wakati. Lakini pia ni kujenga imani ya wananchi kwa mahakama. Kwa hiyo kupitia hizo nyanja zote mahakama imefanya maboresho katika majengo, imejenga majengo makubwa ya kisasa. Sasa hizi ukipita hapa nchini kwetu, ukipitia mahakama mbalimbali, tuna majengo ya kisasa. Majengo hayo hayajajengwa kwa bahati mbaya, ni katika ule muktadha wa kuhakikisha kwamba wale watu wenye mahitaji maalum wanahudumiwa kwa ukaribu. Tuna majengo hayo, tuna majengo ambayo ni mahakama jumuishi. Saizi yako katika mikoa 6. Majengo hayo ukiangalia, tuna zile njia zile za mteremko ambazo ni njia rafiki ambazo mtu mwenye mahitaji maalum au mtu mfano mwenye ulemavu kama ambavyo nimesema kwa makundi yake ni rahisi kupita akafika mbele ya mheshimiwa hakimu na mbele ya mheshimiwa jaji kusikiliza mashauri yake. Kwa hiyo hata kama akiwa na kuna wale ambao wengine wakuta wanatumia magari maalum kwa ajili ya kutembelea. Kwa hiyo zile njia zinasaidia. Lakini pia majengo hayo ukiangalia sasa yana lifti, kwamba mtu badala ya kusema aanze kupanda ngazi, sasa anaweza anatumia lifti anakwenda kwa ajili ya kusikiliza shauri lake. Lakini sio hapo tu, kuna majenereta.
Ndio.
Yote hiyo ni kuboresha kwamba kuna mtu mwenye mahitaji maalum, kesi yake inaendelea, umeme umekatika, je, mahakama au mheshimiwa jaji au mheshimiwa hakimu aahirishe kesi? Jenereta zinawashwa, mashauri yanaendelea. Kwa hiyo mtu inapunguza ile kwamba mtu angeweza kuna. Lakini katika majengo hayo pia bado yana, ukiangalia hayo majengo ambayo tumeweka, mahakama imeweka kama taasisi, kuna yale makundi maalum ambayo ni watoto. Tunasema kwamba mtoto ni lazima alindwe, ni mtoto ni lazima awe salama, lakini pia asinyimwe haki yake kwa sababu tu labda mama yake ambaye pia labda ni mgane amefika mahakamani kwa sababu ya shida ambazo zimempata, basi mtoto anyimwe haki yake. Kwa hiyo tuna mpaka vyumba vya kunyonyeshea ambavyo mama akiwepo pale ana mtoto wake, wakati anasubiri shauri kuitwa mahakamani, anakwenda anakaribishwa, anakaa mahali pale, ananyonyesha mtoto. Lakini pia katika kuendelea kuboresha miundombinu, kuna madawati mbalimbali ambayo yamewekwa, na hayo madawati yako katika hizo mahakama jumuishi. Lakini pia tuna maafisa dawati ambao wako katika mahakama zote, mahakama kuu, mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya, mahakama zote tayari kwamba kuna hayo madawati, kuna afisa dawati ambaye amewekwa, ambaye anahudumia. Katika maboresho hayo hayo, mahakama, tuna mahakama ambayo inatembea. Mahakama hii inatembea, inawafata wananchi kule waliko. Kwa hiyo haki inapatikanaje? Kuna yule mtu ambaye ni ana ulemavu asingeweza kufika kwa wakati, lakini kuna yule mtu ambaye ana mahitaji maalum kama ambavyo nimeelezea, hana nauli ya kusema afike labda aende kule mahakama ziliko. Kwa kupitia hizo mahakama zinazotembea ambazo kwa sasa tunazo Mwanza, tunazo mkoa wa Dar es Salaam, inamfuata mwananchi kule aliko. Kwa hiyo hata yule ambaye hana nauli Tayari kesi yake inasikilizwa. Hakimu anakwenda kule na ile gari inayotembea, mahakama inayotembea, anasikiliza yale mashauri, kama ni mashauri yote yale madogo madogo, yale mashauri yote ya madai yanasikilizwa. Kwa hiyo mahakama za mwanzo kupitia mahakama inayotembea wanazunguka maeneo mbalimbali mpaka huko ndani kabisa wanasikiliza. Kwa hiyo unaona imepunguza ile gharama kwa wale watu ambao wana mahitaji maalum.
Sawa sawa.
Lakini pia mtu ambaye ana mahitaji ambaye angeweza kusafiri apande mabasi labda ingekuwa ni shida, anapata nafasi ya kusikilizwa huko.
Sasa mheshimiwa, nimekuelewa katika kubainisha katika kile ambacho mmekifanya kwa maana ya maboresho. Hapo nilikuwa nazungumzia maboresho ambayo mmeyafanya ya miundombinu ambayo mahakama mmefanya.
Ya miundombinu.
Nataka tutazame katika upande wa, kwa sababu haya watu wenye mahitaji wako katika makundi mbalimbali kama ambavyo umetaja mwanzoni, na umezungumza kwamba kila kundi linahudumiwa kulingana na mahitaji yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutazame kwa namna ambavyo mnahudumia haya makundi.
Nikianza na kwa mfano makundi ya wajane.
Wajane, ndio.
Ukiangalia kwa saizi kwa mfano tuna mahakama, tuna kituo jumuishi Temeke.
Ndio.
Kituo kile kinahusika na mashauri ya talaka, ndoa na talaka na mirathi peke yake.
Ndoa, talaka na mirathi.
Yes. Kwa hiyo ukiangalia mirathi inakuja moja kwa moja kumgusa yule mjane. Kwa hiyo hata ule utaratibu, ule mlolongo imepunguza hata ule mlolongo mrefu wa usikilizwaji wa mashauri. Na katika kituo kile kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya hakimu mkazi, kuna mahakama kuu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anasikiliza labda ana shauri lake mahakama ya wilaya, kama hajaridhika, hahitaji kutembea kwenda mbali. Ni anapanda tu ngazi nyingine amefika mahakama ya hakimu mkazi.
Ndio.
Kama ana malalamiko ameshafika kwa hakimu mfawidhi. Lakini kama ana rufaa yake tayari ameshafika mahakama kuu. Lakini pia sio katika tu kituo hicho jumuishi, tunatoa vipaumbele kwenye mashauri yote hayo ya mirathi na mashauri ya talaka, mashauri hayo ya talaka na ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ni mashauri, ni vitu ambavyo tunavipa kipaumbele. Lakini pia katika makundi hayo hata wanapokuwa wamekuja mahakamani, katika mahakama zote kuanzia mahakama za chini, kuna utaratibu wa kuangalia, wa kupita. Unaweza ukaona labda ukajiuliza, kama ulishawahi kufika mahakamani unakuta labda kuna mheshimiwa hakimu anaweza kawa anapita au mtumishi yeyote wa mahakama unaona anapita, ukajiuliza huyu anapita pita anafanya nini?
Ndio.
Ile ni kwa sababu kanuni zinatuelekeza kwamba tutoe priority, yani tutoe kipaumbele katika mashauri ya watu kama hao. Kwa hiyo tunapita kuangalia kuna wazee ambao wako mahali pale hawajaitwa mahakamani.
Ndio.
Tukikuta kwamba yule mzee yuko pale hajaitwa, unafuatilia ni kwamba yule afisa dawati anafuatilia, au kama ni hakimu mfawidhi au kama ni naibu msajili anafuatilia iko kwa hakimu nani, tayari taarifa inafika kule, anaitwa. Kama ni mtoto, kwa hiyo kwa wale watu ambao ni mfano ana ulemavu, unafuatilia kuanzia chini kuhakikisha kwamba zile kesi zinapewa kipaumbele, zinaitwa mwanzoni kabla ya mashauri mengine ili waweze kuhudumiwa.
Ndio.
Hao ni kwa makundi ya
Wajane.
makundi ya wajane, lakini pia makundi ya wazee na walemavu.
Sawa sawa.
Lakini kuna kundi la watoto.
Kabla hujakwenda kwenye kundi la watoto, kwa sababu umetaja kundi la walemavu hapa, na kundi la walemavu liko tofauti kabisa na makundi mengine, kwa sababu nadhani limegawanyika katika namna tofauti tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika namna ambavyo imegawanyika, kwanza mnayatambua kwa namna ambavyo imegawanyika katika kundi la walemavu?
Kabisa kabisa, kila mahakama kuanzia mahakama za chini, mahakama zote wanatambua kabisa ya kwamba kuna makundi hayo na wanahitaji wahudumiwe kivipi.
Ndio. Mnatambua katika namna gani? Mnatambua kwamba mnajua hayo makundi ya walemavu namna ambavyo nafahamu kuna ulemavu wa aina nyingi sana ambao upo, lakini kwa uchache namna ambavyo mnayatambua mahakama kwa maana ya aina ya walemavu.
Ni kweli. Kuna nadhani wakati naanza kabisa nimeanza kwa kuelezea yale makundi ya walemavu.
Ndio.
Kuna makundi ya walemavu ambayo unayaona kabisa. Kwa mfano akija mwenye changamoto ya uono au kuona, unamuona kabisa kwamba huyu ana changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kinachoonekana. Lakini akija mtu mwenye changamoto labda ya kusikia, utaona, na ndio maana nimeweza kusema tuna maafisa dawati.
Ndio.
Unaona. Lakini pia tuna madawati ya kutoa huduma wa msaada wa kisheria. Madawati hayo yanatambua kuna maafisa ambao wamefundishwa.
Wameelekezwa namna ya kuwahudumia kuanzia pale wanapokuwa wameingia, hata kuanzia pale kwenye kusajili wanapokuwa wameingia, wale wanaokuwa wameingia kwenye maeneo yetu ya mahakama. Kwa hiyo wanaona tunasajili kwamba huyu ameingia ni mlemavu, huyu ameingia ni ana changamoto ya ulemavu wa aina fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia kule wale maafisa dawati na wale watoa huduma tunawatambua, wanatambuliwa kuanzia kule mwanzoni kabisa.
Sawa sawa.
Na labda kabla na si kuwatambua tu kwa jinsi hiyo, kwa nini tu pia tunawatambua?
Ndio.
Waheshimiwa majaji, waheshimiwa mahakimu wamepewa mafunzo namna pia ya kuwahudumia. Na hiyo nitalizungumzia zaidi nitakapozungumzia, maana nilikuwa naendelea kwamba kuna maboresho ya utawala ya kiutawala, kuna miundombinu, lakini bado kuna kipengele cha maboresho ya sheria na kanuni mbalimbali ambazo zinatuongoza katika kuhudumia watu wenye mahitaji maalum.
Sawa sawa. Kabla tujakwenda kwenye maboresho ya kanuni kwa upande wa masuala ya kisheria na namna ambavyo mmeweka, nataka tubakie katika hili kundi la wenye ulemavu hapa.
Kanuni. Ni kweli.
Na ukiachilia mbali katika maboresho ambayo mmefanya, na mimi niwapongeze kwa sababu nimebahatika kutembea katika, kwa mfano katika vituo jumuishi, namna ambavyo ipo kwa kweli mmewajali sana watu wenye makundi maalum hususan wenye ulemavu. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Asante.
Lakini nataka kujua pale katika kile kizimba kile ambacho kesi zinaendelea pale. Kwa mfano kama ambavyo umetaja kuna watu wenye changamoto ya kuona, wenye changamoto ya kusikia. Kwa kivipi kunakuwa kuna watu ambao wanaweza kuwahudumia? Kwa maana hata Mheshimiwa Hakimu umezungumzia mafunzo, vipi kuhusiana na wale ambao wanakuwa wanasikiliza kesi pia na wao, wale mawakili ambao wanaingia pale vile kuuliza maswali na wengine, kuna watu ambao wanatumia zile maswala ya nukta nundu, unajua vipi katika hao pia maboresho pia yamekuwepo katika pale wakati wa usikilizwaji wa kesi kwa kuzingatia mahitaji yao?
Ni kweli. Yamekuwepo, yapo maboresho makubwa sana. Ukiangalia katika kanuni zetu ambazo nitakuja kuzielezea, anapokuwa amekuja mtu mwenye mahitaji kama hayo, kwanza kabisa nimeshazungumza kwamba kuna hawa watu wanaotoa huduma za msaada wa kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa anakuwa umezungumzia kwamba vile vizimba, umetumia neno vizimba kwamba
Pale kwenye hadi pale mwenyewe unajua mahakama inajumuisha jengo zima, lakini kuna ile sehemu pale.
ni kweli kuna pale mahali wanapo. Kwa kuna utaratibu kwanza, kama ni mtu ambaye umezungumzia wale wenye changamoto ya ulemavu aina mbalimbali, hawezi kufika mahali pale kwanza.
Ndio.
Kanuni zinaelekeza ya kwamba tutafute mazingira ambayo ni rafiki yatakayomwezesha yule mtu mwenye changamoto ya aina yote ile ya ulemavu ambao wanao aweze kupata ile haki yake. Kama ni kusikiliza mashauri, apatiwe mtafsiri. Kwa mahakama huwa tunatoa amri, kuna amri zinatolewa kwa mujibu wa kanuni.
Ndio.
Amri inatolewa, analetwa yule mtafsiri wa lugha. Na yule mtafsiri anapokuwa amefika anatafsiri kulingana na ile lugha ambayo kwa kulingana na changamoto ya alionayo yule mdau mwenye shauri.
Ndio.
Na anapokuwa kama ni changamoto ya kutoongea, kwa analetwa yule mtaalamu ambaye anajua namna ya kuwasiliana na wale watu wenye changamoto ya kuongea au wale wenye changamoto ya kutoona au wale wenye changamoto ya kutosikia. Kwa anakuwa anatafsiri, anamtafsiria, anaitafsiria mahakama mpaka shauri, kuanzia shauri linapoanza mpaka linapokuwa litakapomalizika.
Ndio.
Na anayelipa gharama hizo ni mahakama.
Sawa sawa.
Inalipa gharama kwa ajili ya kumhudumia yule mtu ili ahakikishe anapata zile haki sawa. Haki sawa. Tunaposema tumesema haki sawa, hatumaanishi tunabagua wale wengine, lakini kuna haya makundi ambayo tumesema ambayo yanahitaji ukaribu zaidi, uangalizi wa karibu ili ile changamoto isimfanye akose haki yake.
Sawa sawa, mtazamaji wa ITV, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Hii ni Sema na Mahakama ya Tanzania, unaitazama hapa kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo tuko hapa kujadili kuhusiana na swala zima la kanuni za kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum mahakamani. Kanuni za kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum mahakamani, hizo ndo ambazo tunazitazama hapa, na kimsingi kanuni zenyewe hatujazichambua bado mheshimiwa vizuri, lakini kwa tunatazama kwanza katika yale mazingira, maana kabla hujaja kwenye kanuni kwa marekebisho, lazima tuangalie maboresho ya miundo Mbinu, maboresho ya pale ambayo huyu mtu mwenye mahitaji maalum pamoja na maboresho mengine ya kanuni yatakuwepo, lakini kwanza huko anapokwenda, je, kuna mazingira ambayo ni mazuri kabisa?
Ndiyo.
Kumbuka unatufuatilia vizuri na kupitia mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, pamoja na Instagram ni kwa jina hilo la ITV Tanzania. Matangazo hayo unapata mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Usisite kuniandikia maoni yako pale nami nitapitia kuyasoma, lakini hapo baadaye nitakuruhusu upige simu ili tuende vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Nambari ya kupiga mubashara pale katika call center ya mahakama, kama una changamoto yoyote, kama ni mmoja kati ambao wapo katika haya makundi maalum ambayo yametajwa hapa na mheshimiwa, lakini pia kuna changamoto ambayo umeipata, chukua hii namba ya 0752 500 400, ipige sasa hivi, waulizie changamoto zako ambazo labda umeshakwenda mahakamani ukazipata, na watakutatulia kwa uzuri kabisa. 0752 500 400, hiyo ndio nambari sahihi kabisa ya kupiga. Tuko hapa na Mheshimiwa Bernazita Maziku ambaye ni naibu msajili Mahakama Kuu. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania ndani ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mheshimiwa, uzuri umejibu swali langu lingine ambalo nataka nikuulize kuhusiana na gharama, kwa sababu najua hawa ambao wanakuwa wanatoa maelekezo kwa watu wenye ulemavu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mahakamani wana gharama kidogo kubwa. Sasa nataka nijue kuhusiana na gharama, lakini nadhani umenijibu vizuri. Tufahamu kuhusiana na kanuni sasa, namna ambavyo zinazungumza. Japokuwa sasa kabla hatujakuja kwenye kanuni, tumalizie katika lile kundi la watoto ambalo ulikuwa unataka kulizungumzia.
Kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba tuna kundi hilo la watoto.
Ndio.
Na tukisema watoto ni watoto ambao wako chini ya miaka 18.
Sawa.
Sasa utawatambuaje? Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Mtoto anaonekana kwamba pamoja na kwamba kuna wengine anaweza kawa ni mkubwa akamuona kama mdogo, kuna mwingine anaweza kawa ni mdogo akaonekana kama mkubwa, lakini bado mahakama imeenda mbali zaidi.
Kama mkubwa, ndio.
Imetoa mafunzo kwa mahakimu kwamba ni namna gani hata kukitokea kuna ubishani wa umri pale, ni namna gani hakimu aweze kufanya. Sheria na kanuni tutakuja kuangalia baadaye kwamba ni sheria zipi, ni kanuni zipi. Lakini katika maboresho hayo hayo ambayo tumesema kwa kundi la watoto, mahakama ilianzisha mahakama za watoto ambazo lengo lake ni mahakama ambayo itahudumia mashauri ya watoto tu. Na katika maboresho hayo ya mahakama imeweka mazingira rafiki. Maboresho ambayo tuko kwenye miundombinu, kwamba ukienda kwenye hizo mahakama za watoto, kwanza mahakama zile za watoto, vile vyumba ambavyo vinatumika kusikiza, kuna ambazo tuna majengo kama Mbeya, tuna majengo ambayo ilikuwepo Kisutu, kwa sasa wako Temeke, kituo jumuishi. Lakini pia kila ilipo mahakama ya wilaya tayari tuna chumba cha mahakama ya watoto. Kwa katika hayo maeneo ya mahakama ya watoto, vyumba hivyo ukienda tumeweka michoro, yani ni kwa namna gani ambavyo mahakama imeendelea kuweka maboresho ili kuhakikisha kwamba yule mtoto, unajua mazingira ya mahakamani wengine wao wanasema huwa yanaleta yani kama kuogopa, yani mtu anaogopa.
Anapata hofu.
Yes, anapata hofu. Lakini sasa ni kwa namna gani yule mtoto aweze haki yake isipotee, aweze kupata haki yake. Kuna hizo mahakama za watoto. Katika hizo mahakama za watoto kuna michoro mbalimbali ambayo imechorwa, vikatuni, watoto wanacheza, utakuta wengine wanaruka kamba, utakuta wale mpaka tumeweka mpaka wale wana ni Tom and Jerry, yani kuhakikisha tu kwamba mtoto anafanyaje, anaona ule utofauti wa yale mazingira. Lakini si hivyo tu, kuna midoli imewekwa pale. Mtoto kama wale watoto wengine wadogo, kuna watoto ambao wanakuja mahakamani ni wadogo, aweze kufanyaje kucheza. Lakini kuna namna ya kupanga kwamba hakimu akae wapi, mtoto akae wapi. Zote yote hayo ni maboresho ambayo yamefanyika kwa ajili ya kuendelea kumfanya mtoto ajisikie awe huru kuweza kutoa nini, kutoa ushahidi. Yani mpaka mavazi, kwamba hakimu akiwa anaendesha kesi ya mtoto anavaa kawaida, sio tena ile wanasema fomo, anavaa kawaida, avae havai.
Avai joho lake lile.
Kwa hiyo kwa mpaka kuna utaratibu ambao utaratibu huo unaotumika, kanuni ambazo tutazielezea zinazotumika mahakama za watoto, kanuni hizo hizo zinatumika Mahakama Kuu kwa ajili tu ya kufanyaje, ya kuhakikisha kwamba yale makundi ya watoto yanapata haki zao na watoto wanapewa priority Kesi zao zisikilizwe mwanzo. Kwa hiyo ukishuka, ikifika kuanzia kila siku ya kesi, kuanzia asubuhi watumishi wa maafisa wa mahakama na watumishi wale ambao walioteuliwa kama ambavyo nimetangulia kusema, wanapita kuangalia, je, kuna watoto.
Sawa, kama ndo kwanza unajiunga nasi pia karibu sana hapa ndani ya Sema na Mahakama Tanzania, ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdallah Kurwa, tuko hapa kujadili kuhusiana na masuala mazima yale ambayo yanafanyika mahakamani, masuala ya kisheria, masuala ambayo pengine unapata changamoto nayo unapokuwa kule mahakamani, na ndio maana pia tunakupa nafasi ya kupiga simu moja kwa moja katika ile call center ya mahakama ili utoe taarifa kwa kile ambacho unapata changamoto nacho, ili vile vile pia uweze kusaidiwa. Unajua kama unapata changamoto ni vizuri pia ukapata msaada hiyo inakuwa inakwenda vizuri. Yaani changamoto zinakwenda sambamba na msaada, kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana kusaidiwa vizuri. Kwa hiyo kuna call center ile ya mahakama ambayo ni 0752 500 400. Kwa hiyo hiyo unaweza kupiga kuanzia muda huu na muda wowote pale ambapo labda ukapata uko mahakamani alafu ukapata changamoto, unaipiga hiyo pale pale kwamba bana, nimepata changamoto 1 2 3, nimekutana na mheshimiwa hakimu fulani kafanya hivi, ama nimekutana na mhudumu fulani wa mahakama kafanya 1 2 3, ama pia kupongeza, inakuwa ni vizuri. Lakini pia nikwambie nambari ya kupiga simu hapa studioni ni 0767444701. Hii sasa unamuuliza maswali ama kutoa maoni kwa Mheshimiwa Benazita Maziku hapa ambaye ni naibu msajili Mahakama Kuu. Nambari hapa ni 0767444701. Unapiga mubashara, lakini kumbuka kupunguza sauti ya televisheni yako ili tuende pamoja kabisa. Mheshimiwa, kabla tumalizie pale katika ile kundi la watoto kwa maelezo ambayo yamebaki, ili tuende sasa kutazama zile kanuni ama maboresho ya kisheria kwa hawa wa kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum mahakamani.
Nilikuwa naendelea kuelezea kwamba kwenye makundi hayo ya watoto kwamba kuna mahakama ambazo zipo na kuna yale mazingira rafiki ambayo yamewekwa kiasi kwamba mpaka sasa mtoto akiwa mahakamani wakati yani anakuwa yuko huru kama vile, yani anajiona kama vile yuko nyumbani.
Ndio. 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 Anajiona yuko nyumbani ama shuleni.
Lakini sio hivyo tu kwamba waheshimiwa majaji, waheshimiwa mahakimu kulingana wamepata mafunzo mbalimbali namna ya kumhudumia mtoto. Kwa hiyo hata namna hakimu anavyoongea na yule mtoto, namna mheshimiwa jaji anavyoongea na yule mtoto ni tofauti kabisa. Mtoto anajua, yani anaona kama vile yuko, hata namna ya kukaa. Kwa tutakuja kuelewa baadaye, tutaona kwamba kanuni zinataka nini wakati wa shauri kuendelea. Kwa hiyo kuna maboresho ambayo mengi yamefanyika kwenye hizo mahakama za watoto. Na kila unakoenda, kila kwenye mahakama ya wilaya tuna mahakama ya watoto. Ukiingia kuna miundombinu ambayo nimeshaielezea ambayo ipo. Kuna mpaka sehemu, maeneo mengine kuna mpaka sehemu za kucheza watoto. Kwa mtoto anaruhusiwa na mtoto anapata ile nafasi, yani sio kumchosha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtoto labda yuko mahakamani anahitaji labda kupumzika, anapata nafasi ya kupumzika, kuongea na mzazi wake, kama ni ustawi wa jamii kuongea naye, kama anahitaji, na hata akitaka kuongea na hakimu yani mtoto anaachwa huru ili aweze kufanyaje, ili aweze awe na maboresho hayo hayaangalii kwamba ni mtoto ambaye amekinzana na sheria kwa maana ya aliyetenda kosa au mtoto ambaye ametendewa kosa, maadamu ni mtoto. Kwa hiyo utaratibu wa kumlinda mtoto na kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa huru kama ni kujitetea. Na uzuri wa watoto ni kwamba katika mashauri wanakuwa na uwakilishi.
Sawa sawa, hilo ni katika kundi la watoto. Twende tukatazame sasa kuhusiana na maboresho ya kisheria lakini au kanuni zile zinavyozungumza. Haya ni masuala sasa ambayo tunayaona moja kwa moja yameboreshwa katika namna hiyo ya huduma kwa watu wenye makundi maalum. Lakini vipi kuhusiana na masuala hayo ya kanuni? Kanuni zinasema nini kwa kuzingatia kila kundi?
Ukiangalia maboresho hayo ambayo nimeanza kusema yamefanikiwa kwa sababu kuna taratibu, kanuni na sheria ambazo zimetungwa ili kuweza kurahisisha utendaji kazi wa kimahakama.
Ndio. Ndio.
Kwa mahakama.
Mheshimiwa, naomba tumsikilize mtazamaji wetu, ataomba uandike swali lake. Omari kutokea Kilimanjaro, karibu sana.
Ndio mheshimiwa. Sasa
Ndio.
ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro
Ndio.
kuna matatizo. Ndio mheshimiwa, kuna hapa ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro Matatizo mengi sana yapo ndani ya hizi kesi zetu za mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya wilaya kuhusiana na makesi ya mirathi.
Ndio.
Sasa nilikuwa namuuliza huyo dada yetu hapo ambaye amesema kwamba yuko tayari kutusaidia sisi. Nilikuwa namuuliza kwamba sheria ya mirathi ili mpaka mtu aweze kuteuliwa kwenda pale mahakamani kusimama aweze kuhakimu aweze kupewa ile nakala ya kuja kusimamisha kwenye pale ndani ya siku labda 22, 27 inatakiwa aende mahakamani akaapishwe aweze kupewa ile mirathi ya ile nyumba. Sasa kuna sheria zipi pale ndani ya watu wale waliokuwa kwenye familia? Inatakiwa wote wapange ile mambo ya mirathi kwamba tumeteuliwa tuko wanne sisi tumekubaliana aende, au kuna mwingine anaweza akakataliwa wakaenda wengine kwa pia mahakamani.
Kwa swali lako la msingi kama utaratibu ukoje wa watu ambao wanakwenda kufungua shauri la mirathi mahakamani, si ndio?
Ndio.
Okay. Una swali lingine?
Swali lingine lipo kwa sababu
Nakusikiliza Omar, uzungumza tu, ni wakati wako, usisikilize television yako, usikilize kupitia simu yako.
Kwa sababu kama mimi hapa nilipo, mimi ni mwathirika wa kesi kama hii. Nimeenda mahakamani pale, kufika mahakamani nilienda kuweka pingamizi la mahakama.
Ndio.
Kwa kesi ya mirathi.
Ndio.
Kwenda kuweka pingamizi pale, kufika nikakuta kuna wajomba zangu, mjomba wangu mmoja na dadangu wawili walinikiuka nyumbani kutokana na vitu marehemu alihusia. Alisema kwamba kuna moja, mbili, tatu, hii nyumba ni wajukuu wangu, nyie kila mmoja nimeshampa sehemu yake. Kwa hiyo hii nyumba ni wajukuu wangu, na wajukuu wale sasa hivi ni watu wazima, wengine wana watoto, wale wajukuu wenyewe wana watoto. Ina maana
Okay, pole sana ndugu yangu, lakini nambari ya kupiga simu hapa ni 0767444701, 0767444701. Nikwambie tu ukipiga simu punguza sauti ya runinga yako mtazamaji, na nisikilize kupitia simu yako ya mkononi. Usisikilize kupitia runinga yako. Lakini pia kitu kingine cha msingi sana, ukipiga simu vile vile fupisha swali lako kwa ufupi, ili basi na mheshimiwa hakimu hapa, mheshimiwa hapa naibu msajili aelewe kwa urahisi na kujibu pia kwa urahisi swali lako, ama kuna maelekezo mengine pia kupatie vile vile. Kwa hiyo zingatia hayo mambo ili pia na wewe vile vile kile ambacho unakihitaji ukipate kwa uzuri kabisa. Mheshimiwa, ulikuwa unaendelea kutoa maelezo kuhusiana na kanuni.
Nilikuwa nataka kuelezea kuhusiana na kanuni.
Ndio.
Kwamba maboresho haya ambayo yamefanyika ni kwa sababu kuna taratibu za kisheria, miongozo na kanuni ambayo imetolewa ili kurahisisha kazi hizo ziende.
Sawa.
Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, ili kuhakikisha kwamba taasisi yote ambayo ni muhimili wa mahakama unafanya kazi kwa weledi, unafanya kazi kazi zinafanyika kwa urahisi zaidi. Ametunga kanuni mbalimbali. Kuna kanuni ya uendeshaji wa mashauri ya watu wenye mahitaji maalum. Gazeti la serikali namba 110 ya 2019. Lakini pia ametunga kuna kanuni za uendeshaji wa mashauri ya watoto ambao gazeti la serikali namba 182 2016.
Ndio.
Kuna kanuni ambayo kanuni za msaada wa kisheria unaowaongoza mawakili wanaotoa huduma zile za kisheria wanapokuwa wanawakilisha wale wa makundi maalum, makundi wale wenye mahitaji maalum kwenye mashauri yao.
Ndio.
Kuna mwongozo wa namna ya kuendesha mashauri ya watu wenye makundi maalum. Mwongozo huo ulitungwa mwezi Agosti 2019. Kuna mwongozo ambao unatumika. Kuna waraka ambao Mheshimiwa Jaji pia ametunga, waraka namba 2 wa 2018.
Ndio.
Waraka huo unatoa maelekezo kwa waheshimiwa majaji na waheshimiwa mahakimu kutoonyesha jina la mtoto au muhanga yeyote wa mashauri ya ukatili wa kijinsia Kwenye hukumu. Lengo ni nini? Kwamba endapo jina linatokea, labda mtu alikuwa bado ni mtoto mdogo, amefanyiwa ukatili au amefanya ukatili, kesi ile ilishamalizika, labda imeonekana kwamba hana hatia, lakini kama jina lilishaweka hata kama ni miaka 50 litasoma. Kwa hiyo huko mbeleni anaweza akaja aidha wakamnyanyapaa au wakatumia hiyo kwamba au alipata shida akiwa ni mtoto mdogo, watakuja wakiona lile jina yule labda mwaka 2018 aliwahi labda kukutwa na kosa la ubaka, aliwahi kubakwa. Kwa hiyo ile inaondoa ile, inaweza huko mbeleni kafanyaje?
Ikamharibia.
Ikamharibia. Unaona? Kumbuka kwamba yule ni mtoto, ni kizazi ambacho ni kizazi cha kesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kuliona hilo akatunga huo waraka namba 2 2018 ambao ni wa kuficha majina.
Anakuwa na familia. Ndio.
Kwa hiyo hata yale maamuzi yanayokuwa yamepandishwa yanakuwa hayaonyeshi majina.
Kwa hiyo kwenye nakala ya hukumu kule kwenye tanzili kule tunakuwa hatuoni majina ya watoto aliofanyia ukatili.
Kwenye nakala ya hukumu kule kwenye tanzili hatuoni majina ya wale ya watoto na Kwa hiyo
Kunakuwa kuna maelezo mengine.
zinatumika herufi mbalimbali. Yaani kama vile labda mimi Benazita Maziku, kwa hiyo inaweza ikatumika BT. BT huwezi jua ni nani, au labda ikatumika XY.
Beti.
Unaona? Na kama ambavyo nimekuambia lengo ni nini. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani mahakama ambavyo inaendelea kuboresha kupitia kanuni ili kuwalinda wale watoto.
Ndio.
Lakini ukija kwenye kanuni ya hao watu ambao nini, lakini pia kuna waraka namba 1 23 ambao Mheshimiwa Jaji Mkuu pia ametunga. Waraka huo unataka nakala za hukumu zitolewe mapema, kwamba unapokuwa umesoma hukumu basi ukiisoma mara moja uweze kutoa ile nakala ya hukumu, na ndani ya siku 14 uwe umetoa ule mwenendo. Yote hiyo ni kuboresha ili kwamba yule mtu mwenye mahitaji maalum haki yake napo, unajua tunaposema kutendeka kwa haki si tu kwamba kesi ionekane imetendeka na imefikia mwisho ambao hauleti madhara, yani yule mtu hajutii.
Sawa, tutaendelea hapo, tumsikize mtazamaji wetu. Karibu sana Abdullah.
Naam.
Habari za wapi?
Naam.
Unapiga simu kutoka wapi?
Naam.
Nisikize kupitia simu yako, usinisikize kupitia runinga yako tafadhali.
Nipo Kabanga Ngara.
Ngara, karibu sana.
Nipo Kabanga Ngara.
Karibu, karibu. Usisikilize kupitia runinga Abdallah, nisikilize kupitia simu yako.
Asante. Sasa
Nisikilize kupitia simu yako, usinisikilize kupitia runinga yako.
nilikuwa napenda kuuliza kitu kimoja.
Karibu.
Kama hizi mahakama za mwanzo,
Ndio.
unakuta wakati mwingine mtu labda amefanya kosa, au wakati mwingine mapolisi, au kwa sababu vilivyo vituo vingi vya polisi sasa hivi watu mtu anaenda pale hawajaji hata vipi kesi ina ugumu gani au kesi ni nyepesi kiasi gani, mtu anachukuliwa unapelekwa mahakamani. Unapofikishwa mahakamani, unaona, unafika mahakamani, ule muda wa kudhaminiwa unafika, unapotoka kituoni unaambiwa kwamba labda mathalan una kesi moja, ila unapofika kituo pale mahakamani unafunguliwa kesi mbili. Unapofunguliwa kesi mbili, ule muda wa kupewa muda kwamba udhaminiwe hakuna. Unapewa muda kwamba unasubiri pale hakimu mtuhumiwa wako anapelekwa mahabusu, unapewa ile remove order. Unapopewa ile remove order, unapeleka kituo cha polisi. Ofisa unayemkuta pale anagoma kukusainia ile remove order. Unaona? Unaporudi kwa hakimu, hakimu hachukui hatua yoyote. Tunaomba muwe mnatusaidia katika hili.
Sawa sawa, shukrani sana kwa taarifa hizo. Asante sana. Kumbuka mtazamaji, unaitazama ITV Super Band Afrika Mashariki, Sema na Mahakama Tanzania. Tunakusogezea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika runinga yako, na unapata nafasi ya kuuliza maswali, kutoa maoni kuhusiana na kile ambacho umekishuhudia, umekiona, kimekukumba, basi unatoa taarifa pia kupitia ile namba ya call center ambayo nakutajia. Lakini kumbuka na hapa tulipoketi, nafasi unayo kupiga simu kupitia 0767444701. Tuko na Mheshimiwa Benazita Maziku ambaye ni naibu msajili.
Mahakama Kuu. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa, uko unaendelea kuzungumzia kuhusiana na kanuni zile.
Na kanuni. Kwa hiyo tukirudi kwenye hiyo kanuni ya uendeshaji wa mashauri ya watu wenye mahitaji maalum.
Ndio. Ndio.
Ukisoma kanuni hiyo inaelekeza kesi ndani ya miezi 6 iwe shauri lile liwe limemalizika. Isipokuwa kama tu kuna sababu za msingi isizidi miezi 3. Hiyo haijalishi kwamba hiyo inaenda sambamba, hiyo ni kanuni ya uendeshaji wa mashauri ya watu wenye mahitaji maalum ambako na watoto wako wamo kwenye kundi hilo. Inaenda sambamba na kanuni za uendeshaji wa mashauri ya watoto, ambao kanuni hiyo hiyo pia inaelekeza mashauri ndani ya miezi 6 yawe yamemalizika mashauri ya watoto. Kwa hiyo unaangalia kwamba kanuni hizo zinalinda huku makundi yale ya watoto, lakini zinalinda wale ambao ni watu wazima walioko kwenye makundi maalum. Na ukipita kwenye mahakama zetu kwamba mashauri yote hayo ya makundi hayo, ukiangalia mfano mashauri ya watoto imefika hatua ndani ya miezi 2, miezi 3 mashauri yamekwisha, yamemalizika. Kwa hiyo tunaenda yani muda unaendelea kupungua wa ule usikilizwaji wa mashauri. Lakini kanuni hiyo hiyo, hizo kanuni ambazo nimezielezea, zinatoa maelekezo kwamba zinahitaji anapokuwepo mtu mwenye changamoto ya uono au kuona
Ndio.
au kuongea au changamoto ya kusikia. Tunarudi kule ambako nilianza kusema kwamba mahakama inachukua jukumu la kumwita mtafsiri wa lugha ya alama na kuhakikisha kwamba anamtafsiria kwa gharama, kama ambavyo nimesema kwa gharama za mahakama.
Ndio. Kwa gharama za mahakama. Sawa sawa.
Yaani yote hii, michakato yote hiyo ni kwa namna ambavyo mahakama inaendelea kuhakikisha kuboresha, kuhakikisha kwamba mwananchi yeyote bila kujali changamoto anayoipata anapata haki sawa na kwa wakati na kwa mazingira ambayo ni rafiki zaidi. Na kanuni hizo hizo zinaelekeza endapo yule mtu hukumu ziwekwe katika lugha rahisi. Kama ni lugha ya Kiswahili basi itaandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kama ni lugha ni anajua tu Kiingereza, inaandikwa kwenye lugha ya Kiingereza. Wanakuja wale wenye changamoto ya uono au kuona. Kanuni hizo zinaelekeza ile hukumu iweze kutafsiriwa, kuandikwa kwa ile lugha, itolewe kwa ule utaratibu ambao anaweza akaelewa. Ndio ile tulianza kwamba hukumu ile iweze kutafsiriwa kwa kuandikwa iandikwe kwa ule utaratibu wa nukta nundu ule, ambako kwa ndani ya siku 30 anatakiwa awe ameshapata hukumu hiyo. Kwa nini zimewekwa zile siku 30? Kuna ule utaratibu sasa wa kwenda kutafsiri kutoka kwenye ile lugha ya kawaida, yale maandishi ya kawaida, kwenda kwenye ule utaratibu wa nukta nundu.
Ndio. Nondo.
Kwa hiyo makundi yote
Yamezingatiwa kwenye kanuni.
yamezingatiwa kwenye kanuni. Ukija kwenye hizo kanuni za uendeshaji wa mashauri ya watoto hizo za mwaka 2016, kanuni hizo zimeelekeza mpaka namna ya kukaa.
Sawa sawa.
Kama ukiingia kwenye hizo mahakama za watoto au ukiingia kwenye mahakama yote ambayo inasikiliza shauri la mtoto, hata ukienda mahakama kuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu ametunga kuna waraka namba 154 wa 2019. Ametoa yani ameruhusu zile kanuni za uendeshaji wa mashauri ya watoto zinazotumika mahakama za watoto basi zisikilizwe na zitumiwe na waheshimiwa majaji katika mahakama kuu. Kwa hiyo hata kesi shauri ikienda mahakama kuu, unaona kabisa ni kwa jinsi gani majaji wanatoa kipaumbele kwenye yale mashauri ya watoto.
Sawa sawa.
Labda tu kabla hujaendelea, ndio.
Kabla hujaendelea hapo wewe sasa Mheshimiwa, samahani, tumsikilize Esther kutokea Kilimanjaro. Karibu sana Esther. Esther,
Hasa wafanyakazi wa nani hawa wana kuanzia mwenyekiti na wajumbe wa baraza na kata wanalipwa kutoka wa
Esther, Esther, sikupate vizuri Esther. Esther, rudia maelezo yako tena. Naona Esther kidogo changamoto ya mtandao.
Nirudie swali langu.
Ndiyo, rudi, anza mwanzoni kabisa.
Mimi na maelezo yangu nafurahi sana unapotuelimisha.
Nashukuru sana.
Oh.
Shukrani.
Umeme umezimika. Ameniacha kwenye mataa kweli.
Nakupata Esther. Zungumza tu.
Swali nani, nashukuru sana kwa jinsi mnapotufundisha na wenye vichwa vyepesi wanaelewa jinsi ya kuendesha kesi, na kweli maswali yenu, maneno yenu ni mazuri matamu.
Ndio.
Swali langu naomba kuuliza, katika baraza la kata wanaendesha kesi wanalipwa kutoka wapi? Ndio swali langu.
Umesema watu wa baraza?
Wafanyakazi wa baraza la kata
Wafanyakazi wa baraza la kata.
wanalipwa kutoka wapi?
Sawa. Asante sana Esther kutoka.
Kwa sababu
Ndio.
baraza la kata mtu anaweza kuleta kesi yake akalipa hela kidogo tu, lakini ile kesi inaendeshwa wiki tatu, na mwingine kalete kesi wiki hii, mwingine kalete kesi hii, ukawa umefanya ile kesi tatu nne kwa siku, ile hela umepata. Je, inaisha siku hiyo hiyo mnagawana inaisha? Je, hizo siku zote zinalipwa na kina nani? Ni serikali au ni kujitegemea au ni kujitolea?
Okay.
Naomba kuuliza hilo swali.
Shukrani sana Esther kutokea Kilimanjaro. Shukrani sana, endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mheshimiwa Benazita Maziku, turejee pale tuhitimishe katika kanuni pale, alafu tuyapitie kwa uchache haya maswali ambayo amekuwa akiulizwa, japo tulie ufafanuzi tu. Karibu sana, maana dakika nazo zimebaki chache hapa kuelekea kuhitimisha.
Pia kuna kanuni ambazo ni za uendeshaji wa mashauri kwa njia ya mtandao, TEHAMA, kwamba mahakama sasa imefika kwamba tunapoelekea katika mapinduzi ya nne ya viwanda, basi mahakama nayo haibaki nyuma, inaenda sambamba kuhakikisha kwamba maboresho makubwa yanafanyika.
Tehama. Ndio.
Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba wale wa makundi maalum wanapata haki zao tena kwa haraka sana bila kusumbuka, kuna utaratibu kuna kanuni za usikilizwaji wa mashauri kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo na ili kurahisisha mahakama, mahakimu wote walipewa laptop. Waheshimiwa majaji wamepewa vitendea kazi laptop. Mahakama hiyo imesambaza TV katika magereza na magereza na mahabusu za watoto. Imetoa modem katika magereza na mahabusu za watoto. Lengo ni nini? Ili kumfikia kwa ukaribu hata yule ambaye ana mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa mfano watoto kule kule walioko mahabusu ambao hawajapata dhamana kutokana na kwamba mashauri yao ni yale ambayo hayadhaminiki.
Ndio.
Hawahitaji, yani imepunguza ule usumbufu kwa wadau kusema watafute, waweke mafuta kwenye magari, wawasafirishe wafungwa kuwapeleka mahakamani, wasafirishe watoto mahabusu kuwapeleka mahakamani. Kwa kule kule wanasikilizwa, wanapewa lika, nasikilizwa mashauri. Lakini hata yule ambaye ni mjane yuko kule, kama ana sio wako wajane ambao wana vifaa, wana malaptop huko, wana ndugu pia ambao wana vifaa hivi. Kwa hata kule kule nyumbani anapewa linki, shauri linaendelea nasikilizwa.
Sawa sawa mheshimiwa, nimekuelewa sana katika hizo kanuni, kwa sababu muda wetu sio rafiki. Ningeomba uyapitie kwa uchache sana maswali ambayo yameulizwa ama maoni ambayo yametolewa hapo, ili basi tuhitimishe pia kipindi chetu. Karibu sana.
Labda nianze na swali la mwisho ambalo maana naona lingine ilikuwa ni maoni ambalo ameuliza kuhusiana na hao wa baraza la kata.
Ndio.
Of course amesema kuna ambao wanasikiliza haraka, wengine wanachelewa na muda wote huo wanalipwa na watu gani?
Ndio.
Kwa ufupi tu, baraza la kata haliko chini ya mahakama.
Ndio.
Hao watumishi wa baraza la kata wako chini ya halmashauri, ya mkurugenzi wa halmashauri husika. Kwa utaratibu wao na miongozo yote inapatikana kule. Kwa hiyo ina maana kama ni masuala ya malipo yanapatikana kule kwa mkurugenzi wa halmashauri husika.
Kwa sababu hata uteuzi wao wanateuliwa kutoka kwenye halmashauri husika.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa kama ni fedha, naamini fedha ni lazima zitoke, zipatikane au zitokane na halmashauri husika.
Na halmashauri.
Kwa hiyo haihusiani kabisa na mahakama.
Sawa.
Naweza huyo kumjibu kwa ufupi hivyo.
Ndio.
Mwingine ametoa tu maoni kwamba mtu anafunguliwa, yani anafunguliwa kesi mbili halafu anapewa remove order. Niseme tu kwa ufupi, yule anayefunguliwa kesi ni upande wa polisi. Polisi ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo kama kuna kesi mbili amefunguliwa mbili tatu na kadhalika, nadhani anapaswa aweze kufuatilia kupitia idara ya mambo ya ndani. Lakini kama ni mahakamani amekuja na kesi mbili, sheria iko wazi kwamba hata kama ni kesi mbili tatu ana haki ya kupata dhamana, isipokuwa kama ilikuwa ni kesi moja, sasa amekuwa na kesi mbili, mtu huyo huyo ni lazima kuna masharti ambayo atapewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kufata tu utaratibu huo. Kama ni remove order, ikishatolewa basi analeta wale wa anatimiza masharti, anadhaminiwa. Na kuna huyu wa kwanza kabisa amesema
Mheshimiwa, nikushukuru sana. Nikushukuru sana katika maelezo yako kwa kufika hapa kuweza kutuelezea haya yote ambayo umetuelezea. Wakati mwingine tutakuja hapa kuelezea zaidi kuhusiana na mipango ya baadaye ya mahakama katika haya makundi maalum. Nini mipango yenu na kile ambacho mnataka kuja kukifanya hapo baadaye. Shukrani sana.
asante sana, nashukuru.
Shukrani sana mtazamaji kwa ambayo tumekuwepo hapa na wewe. Bila shaka umekuwa na maswali mengine ambayo pengine unayo. Nambari ni ile ya mahakama call center kule ukipiga basi kuna ufafanuzi mzuri utapewa. Hata mheshimiwa kule unaweza kukutana naye moja kwa moja kujibu maswali yako. Na nambari ni 0752 500 400, 0752 500 400. Kama kuna kitu ambacho hujaridhika, piga hiyo simu ili pia upate ufafanuzi vizuri kabisa. Na hiyo simu ni masaa 24 muda wote unapiga. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki na mimi hapa kufanikisha kipindi hiki kukufikia popote pale ulipo, mimi ni Abdallah Kurwa, nikutakie wakati mwema.